Simamia wapi Embakasi tena hapa. Huyu Ombati walishikana pamoja na kamati yake, wakashikana na Mosheke, wakakuja kwa ofisi yangu. Wakaniuliza, wakasema tunataka jamii ya Wakisii wanaoishi Kiambu waje ndio tuketi pamoja, tuko na mambo kadhaa ambayo tunahitaji, lakini wakasema haswa tunahitaji kukuwa na gari la basi ambaye hiyo basi inaweza kuwa inasaidia jamii. Na mimi naelewa sana hayo mambo. Wengi wenu ambao mmeishi hapa kwa muda mrefu mnajua ya kwamba wakati nilianza hii mambo ya uongozi wa jamii na raia, hata kabla sijachaguliwa mwaka wa 2004, nilitoa magari zangu binafsi ambayo ningepeleka kwa matatu ama kazi ya tua, nikazipeana hivi hivi bure bure. Kwa kila constituency nilipeana gari la Nissan mpya ambaye imeandikwa huku kando Wamatangi Foundation, ikiwa ni ya kusaidia kazi ya jamii. Na kama kuna kazi nyingi tumefanya, na mimi naelewa kwa vile kikao na mahali tulitoka ni huko nyumbani, tumesaidia mara nyingi. Saa zingine unasikia kuna mambo kidogo, watu wanataka kufika kule nyumbani, kuna mazishi, kuna harusi, jamii inataka kutembea pamoja, na kila saa tunaenda kukondesha gari, tunaenda kuomba gari. Sasa ndio mimi nikatoa yangu, lakini najua haitoshi. So wakati chairman amesema kuna umuhimu yenu nyinyi mrudi pamoja, tutafute pesa tupate basi, nikajua basi ni muhimu na mimi nikuje tuungane pamoja. Na kwa hivyo najua sasa vile nimeona tumepiga hizo hatua, chairman ameniambia tumerudisha rudisha vitu tumeweka kwa kikapu, bado haijatosha, na mimi nitaungana na nyinyi na mimi niweke yangu, na tukipiga hesabu tuone haijatosha, tutarudi kwa mfuko tena mpaka hiyo gari ipatikane. Alafu sasa wakati nyinyi jamii mnataka kufika kule nyumbani, kama kuna maneno huko, tuhakikishe kwamba sasa kuna njia rahisi ya watu wote kuweza kufika kule. Langu la tatu ni kuwaambia mambo yetu hapa ya maendeleo. Jameni, wakati tunaongea, na ndio nimesema tukiongea tafadhali tuongee kama watu wa jiji moja. Hii jiji la Kiambu, sisi tukifika hapa, kila hapa kuna kila kabila. Hapa hii Juja Town, ile mvumo ya mbeleni, ile serikali ya mbeleni, tulichagua mpaka Mwindi alikuwa MCA hapa. Kule upande wa Kahawa Wendani tumechagua ndani ya Kiambu MCA Mbaluya. Hapo Kahawa Sukari tumechagua MCA wetu Mjaluo. Na kwa hivyo hii Kiambu sasa mambo ya ukabila na mambo ya nini hiyo imekosa namna. Kwa hivyo nataka tu wakati tunaongea mambo yetu ya maendeleo tunaongea tukua tunajua kwamba yenye inakuhusu inanihusu. Ama namna gani jameni? Mahali inakukera hata mimi inanikera. Na hakuna hospitali ya Wakikuyu na Wakisii hapa. Hakuna duka la Wakisii na Wakikuyu. Hamna shule ya Mjaluo na ya Mbaluya hapa Kiambu. Sisi wote tuko kwa jamii moja. Na kwa hivyo wakati mnaona ninajikaza, na niwashukuru sana jamii ya Wakisii. Kwa vile kutoka wakati mimi nilianza kutafuta kura mwaka wa 2013 nikitafuta kiti ya senator, wengi wenu wamekuwa kwa timu yangu ya kampeni wakiwa wananisaidia. Na hii kiti singepata kama hamngekuwa nyuma yangu. Na sasa vile mumenifanya mmoja wenu na kunipatia jina tena sasa nzuri na tamu ya kuona mbele ile Omambia, sasa najua kazi itafanyika. Na hata hii safari yenye tunataka kutembea sasa ya kwenda kwa hii kupata hii muhula ya pili ambao tumalizie kazi ambayo tumeanza, najua mtasimama na sisi, ama namna gani jameni? Sasa mimi hii kazi nimeamua mimi kutunza hii Kiambu yetu. Miaka 10 wakati tulianza hii kazi yetu, nyinyi mnajua serikali za ugatuzi 2013, 2017, 2017 mpaka 2022. Ungeuliza mtu hii Kiambu ni kitu gani mumeona, ilikuwa hakuna kitu ya kuonesha. Imekuanga tu ni mambo ya kelele, mambo ya vita, mambo ya watu mdomo mdomo, watu matusi, na matusi haiwezi kuweka kwa sahani upatie mtoto wako jioni ya kula. Ama namna gani jameni? Imekuwa ni maneno ya fitina, kuitana majina, uongo mingi, na uongo huwezi lipia mtoto naye shule. Sasa ndio mimi nikasema tafadhali wacha nijaribu kupindua, alafu tuone vile itakavyokuwa. Nyinyi mumeona sasa mahali mnaishi. Angalia mambo yetu ya masomo sahi.
Nilisema nabadilisha hii mambo ya masomo watoto wakirudi kwa shule. Nikapata hii kaunti yetu mjuange jamii yetu ya kwamba tuko na mashule ya primary school ndani ya hii Kiambu 524. Mlinipatia kazi, mimi ndio governor wanne. Watatu walikuwa mbele yangu, kiti hii mmenipa, wamekalia miaka 10, ndio mimi nimemaliza miaka 3 sasa. Miaka miwili nilipata hakuna shule hata moja imejengwa ya watoto wetu zile zinaitwa ECD. Nimekuja na muundo mpya wa shule. Wache ile ilikuwa inajengwa kwa darasa moja ambayo ilikuwa inaitwa nursery. Sasa nikakuja na kikatiba vile inavyofaa kukua. Darasa mtoto akitoka nyumbani inaitwa PP1. Darasa mtoto akienda class 1 amehitimu inaitwa PP2. Ofisi ya mwalimu, kajiko mahali ya kupikia watoto, mahali ya kuchezea ile watoto wakiingia vile wanacheza kwa academy, hata mtoto wa Mkisii mwenye anatafuta job anachezea pia hapo. Tuko pamoja jameni? Nikajenga mpaka kuhakikisha kwamba kuna vyoo nzuri, vyoo mpya vya watoto wasichana, wavulana pamoja na ya mwalimu. Hiyo yote nimejenga shule complete kama hiyo 312 sasa. Mwaka huu mahali tumefika sasa, ninamaliza ingine mwezi wa pili, namaliza ingine 178. Hivyo ni kusema mwezi wa 4 next year nitakuwa nimejenga mashule yetu yote 524. Hii mambo ya mahospitali, wengi wenu kwa vile mnajua vile hapa imekuwa hii Juja. Sisi tumekuanga tu ni sifa ya bure kama Juja. Ati sisi ni wengi, Juja ndio namba 3 kwa nchi nzima ya Kenya kwa wingi wa watu. Alafu wewe uniambie hii wanasiasa walikuwa wanatusifu kwa wingi ya watu, walikuwa wanafanya nini? Juja ambaye iko na population ya watu number 3 in the whole country. Alafu tumekaa hapa hiyo miaka yote bila hospitali ambaye mtu anaweza enda pale akakuwa admitted, hata kama ni simple procedure, hata kama ni ya kupigwa picha ama kuchinjwa, hamna surgery. Mimi ndio nimekuja baada hiyo miaka yote. Ile ka dispensary ilikuwa inaitwa Kashororo hapo, ilikuwa hata haina hata ukuta ya kuzuia. Ilikuwa na vitanda kama 10 ya wamama ambaye hata wakizaa watoto, watu wakitoka huko mtaani wanachungulia kwa madirisha. Tuko pamoja jameni? Mimi ndio nimekuja nimejenga pale, na hapo nimewekea, tumeleta mashini, tunagojea kuweka hapo, tumeleta kila kitu, hiyo ikuwe hospitali mzuri. Hapa chini hapa hii mahali tunaita Juja Farm hapa. Nimeunda hapo, nimeambia huyu ile hospitali ilikuwa hapo, huyu Musheka nimemwambia ilikuwa ya kikoloni. Hiyo hospitali ya kikoloni nimeipatia 56 million, tunaitengeneza inakuwa level 3 hospital. Teramuka pale Witeithie. Witeithie nyinyi wenye watu wa Witeithie mnajua hamna hospitali hapo Witeithie. Ile hospitali ukitaka kwenda ni ile ka dispensary iko Nyashava huko. Hapa hapo hapo sasa Witeithie nimepeana hospitali hapo ya 56 million ya level 3 na tunaanza kuijenga mwezi wa Januari. Ukienda kule upande ya mahali kunaitwa Kiahuria na bado ni Juja, ukiwa unaelekea huko Gatundu North, nimepeana tena hospitali ingine ya 48 million ya level 3. Na nikasema huko ile hospitali Nyashava na Muthara tunainua juu ikuwe hospitali mzuri. Hivyo ni kusema jameni, niwaambie watu wetu ya kwamba tusipoweka macho kwa hii kazi yetu sisi tutaumia. Lakini mimi kama gavana wenu nimeamua kazi ndio tutafanya. Ya tatu na ya mwisho, nyinyi mnajua hii mitaa hata tukifanya kazi gani na tukose kuunda hii mtaa haitakuwa mzuri. Mimi nimeleta mpango mpya wa kuweka mataa ya sola. Na najua hata mahali mnaishi huko Witeithie na kwingine, hata hapa Juja, na chairman alikuwa ananiambia mambo ya Mungetho huko. Tumesema hapo lazima tuhakikishe kwamba kila mtaa tumeweka mataa mzuri ya sola. Hiyo mataa inalipiwangwa bill karibu ya 700 million yenye ilikuwa imewekwa mbeleni. Mimi ndio nimeleta sasa yenye haina bill. Na nataka niwaambie kwamba tukimaliza mwezi wa Disemba na mwezi wa 4, hii mahali yote yetu ya Juja na Kiambu itakuwa inang'ara bila mtu kutoa shilingi kwa mfuko. Tuko pamoja jameni? Na mimi nauliza, watu wanataka kuturudisha mahali Ule mtu mwenye anataka kuweka mataa iko na bill, si basi aweke mataa na tupatie pesa ya kulipa, ama namna gani jameni? Sisi hatukatai, kama utakuwa unatupa pesa ya kulipa tupatie, lakini kama ni ile pesa mimi naenda kulipisha mama kwa soko, kama ni ile pesa mimi naenda kulipisha kijana ameweka kinyozi, ama msichana ameweka ka saluni yake, unamuitisha 1000 license, alafu unaenda kulipa mtu ya Kenya Power, badala ya kutumia akili ndio hiyo pesa tuweze kupeleka mahali pengine, ama namna gani jameni? Yes, hiyo ndio ile Kiambu sisi tunajenga. Niwaambie hiyo mambo hii mnasikia hapa ati mambo mingi ya hospitali, sijui madaktari, hiyo ni siasa tupu. Ni siasa duni. Huyu sisi tunaongeanga mambo ya kifo kama mambo ya mchezo jameni. Nyinyi wa Kisii mnaongeanga na kuchezea mambo ya kifo ama inakuanga ni wakati ya huzuni? Ni wakati ile watu wanaongea mambo ya kifo kama mchezo mchezo, kudanganya ati sijui watoto walikufa. Nimeuliza chairman hapa Ombati, akaniambia ile watu tunachomanga huko usiku ile wanaitwa abarogi. Si ndio? Hiyo abarogi hiyo. Hao ndio wanaongeanga mambo ya TV ile ati wataua watu vile watu watakufa. Hata hiyo tuko pamoja jameni. Watu waache kucheza cheza na sisi hapa. Sisi tumetoka hiyo hospitali ya Thika. Tulitumana hapa hiyo Kiambu. Hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waaibike wenye hiyo uongo. Mahali nilipata hii mahospitali, nilipata hospitali huku zikiwa ziko mbaya sana, hakuna hata madawa. Sasa tumekuwa tunajaribu kuinua, lakini wacha niwafundishe siri moja nikimaliza. Tuko pamoja? Niwaambie ni nini inaendelea, ndio muwe munaelewa ni kitu gani inaendelea. Unajua mnaweza sikia fununu mingi na siasa mingi na hamjui ni nini inaendelea. Sasa sisi tulianza kujitangaza kama Kiambu, Wamatangi akajitangaza sana. Tumefanya hii kazi, tunafanya ile, tunafanya ile. Sasa watu wameogopa, wanaona ya kwamba ile kazi tumefanya mingi inatushikanisha na watu. Sasa wakaona na kwa vile kuna wenye hawafanyi kazi, sasa wanataka kurudisha watu wote draw. Ndio mwenye amefanya kazi na mwenye hajafanya kazi wawe kitu moja. Sasa ndio unaona sasa wameanza kuleta ile kelele walileta kutoka zile serikali zingine, ndio sasa iwe hakuna maongeo ya maendeleo. Na huyu governor apoteze mwelekeo. Sasa nianze kwenda huko uwanjani kupiga kelele, kurudishana na hao, kutafuta vijana ya kukimbia barabarani, kutuma wamama wakapiga kelele, ndio kazi isimame. Na maongeo yote sasa ianze kukua ni mambo ya vita, mambo ya kujibizana, sio mambo ya kazi. Niwaambie jameni, nyinyi ni watu wangu mkiwa hapa Kiambu. Hapa Mkisii, ukitoka kwako uende nyumbani upate mtoto wako na anataka kurudi shule, utauliza wapi basari? Ama namna gani jameni? Hautauliza wapi matusi. Sasa mimi sio mjinga. Nimeamua ya kwamba wacha hao waendelee na hiyo story yao, wacha wapige hizo story zao, na mimi nitaweka macho yangu kwa kazi mpaka mwaka wa 2027. Nikuje kwenu. Nikuje mimi hawatanidanganya na hiyo mambo ati wanatoka wanaenda kwa makanisa kutukanana kufanya nini. Watu wangu wako na shida za barabara ama namna gani jameni? Watu wangu wako na shida za madawa. Watu wangu wako na shida ya basari. Watu wangu wako na shida mpaka ya chakula nyumbani jameni. Sasa nyinyi mnataka mimi niende kwenu nikiwa natusiana na nyinyi sio governor, mimi ndio governor. Ama namna gani jameni? So kama wewe umetosheka na kazi yako ya MP, umeona shida zote za kwako zimekwisha, mimi zangu hazijaisha za kuhudumia watu. So wewe enda ambia kwako wenye walikuchagua kwa constituency yako ya kwamba umemaliza shida zao zote, umebaki tu na matusi na mdomo. Sawa ama namna gani jameni? So wewe endelea na matusi yako. Mimi kama governor najua niko na kazi ya kufanya. Niko na shida nyingi za wananchi ninabeba. Na kwa hivyo hiyo mambo ya matusi ya nini ya mvurutano, mimi nimewachia hao waendelee nayo. 2027 nitakuja hapa kwenu kama Omambia wenu. Niwaulize jameni, sasa vile tumechapa kazi, tumefikisha hapa, tupatieni miaka ingine 5 tumalizie kazi iwe safi. Ama namna gani jameni? Hiyo ndio njia. Na kazi ikiwa safi, hata wewe kibinafsi utajisikia kwamba unasimama mahali ukiwa na joto ya mwili, kwa vile kazi haulii mambo ya chakula, haulii mambo ya basari. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo mimi msigojee ati mtaniona huko uwanjani nikikimbizana na hiyo watu. Waenda waseme hiyo ngo yao, waenda waseme mpaka wachoke, wapate sisi bado tuko hapa kwa kazi. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo sasa mimi niwaambie, mkinihitaji tutakuwa tuko pamoja, hii basi tutanunua pamoja, na mkinihitaji munaambia hao chama na kamati yake wakuje kule kwenye ofisi. Kwa hivyo sasa wewe nyinyi jameni, mkuje mlete ile kakitu mko naye tununue basi hapa.
Haya, si ndio? Kwa vile karibu usiku ufike. Na alafu nyinyi hapa nimeona tuko na wamama wengi wa, si ndio? Haya. Sasa wakati mnaenda nyumbani, si unajua lazima mkimbie ndio mkapikia wazee. Na si unajua Wamatangi anakuwaga anajua kupanga panga hii mambo. Haya, sawa. Sasa hiyo imeisha. Sasa tumalize ingine ya haraka haraka. Wapi lete mzigo wangu, lete pesa zangu. Haya, sasa lete bahasha yangu tuweke hapa.